J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Umeonaje performance ya timu yako siku ya leo?
Performance ya timu yangu kibinafsi sijalizishwa. Niwe muwazi, mimi mwanasoka sijalizishwa. Sijalizishwa hasa katika upande wa ukuta. Nimefanya makosa mara ya kwanza kama mlivyoona, beki anataka tani mpira, mpinzani kapitia, wameenda wametuadhibu, lakini pia akawa amepaniki. Muda huo huo akataka yeye mwenyewe aende akasawazishe makosa. Anafika mbele kule, anatoa cross, anaingia ndani, hajaacha taarifa. Tunaenda tena tunaadhibiwa kwa counter kwa kupitia mfungaji ule ule.
Kwa hiyo tunataka kusema leo ukuta wa Yeriko umekuwa ukuta wa udongo.
Hapana, hapana. Unajua wale pale ni watoto. Mtoto unapotaka kumwadhibu unamwadhibu kwa kumdanganya. Kwa sababu wakati mimi nimetangulia 2-0, media sijui Facebook zile mbili kavu za mpaka dakika 9 2-0, watu wakaanza kutuma taarifa, oh Simba katoa hela, oh Simba hivi na hivi na hivi. Lakini sasa tulichokifanya sisi kama wana Simba, nasikia katumiwa kocha message bana, waambie wachezaji waachie hizo goli mbili kwanza zifanyaje? Zirudi, kuna tetesi sisi tumetoa hela. Sisi tukasema basi tunafuta, tunaanza nini? Upya. Kwa nikafuta, nikaanza mtoto upya kumwadhibu, bwana wewe ulikosea kujikojolea kitandani. Nimemwadhibu mbili zingine. Wangetuma tena kwamba nimetoa hela ningefuta. Yaani leo tatu ungetoka 6-4. Mimi shida ni mwache goli mbili. Ila nilisema nashinda goli 4 kwenda juu. Goli 4 kweli hizo zimepatikana.
Mchezaji ambaye ametambulishwa leo tuliongea hapa, Mtibwa ndio ambaye amewaadhibu hizo goli mbili. Kiwango chake umekionaje?
Kwanza ule sio mchezaji mgeni wa mashindano haya. Yule ni mchezaji mkongwe, mchezaji mwandamizi, kapita vilabu kadhaa ikiwepo KMC. KMC si timu ndogo katika vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia vilabu 6 bora vya hapa nchini kwetu, huwezi ukamwacha kumtaja nani? KMC, Manispaa Kinondoni, huwezi ukawaacha wale wanajiji. Kwa hiyo mchezaji kama Mateo ni ana experience, mechi kama hizo za Simba na Yanga kacheza nyingi, za Azam kacheza nyingi. Kwa hiyo kwa nafasi anazozipata, utulivu na umakini wa chance kama zile, ilikuwa ni rahisi sana yeye kufanyaje kutuadhibu. Kwa hiyo siwezi nikashangaa ingetokea ule dogo aliyepandishwa daraja ndio kaniadhibu, ningeshangaa. Ningeshangaa. Kwa hiyo siwezi nikashangaa kwa mchezaji kama Mateo kupata nafasi zile na kufanyaje na kushindwa kufanya uadhibu.
Sasa kwenye mchezo wa leo unaona pengo la Inonga labda?
Linaonekana pengo la Inonga kwa sababu kila mchezaji ana nani yake, ana nafasi yake katika timu. Na ndio maana wengine wanaanza, wengine wanafanyaje? Wanamaliza. Na ukija kuangalia tumeanza kufanya vizuri hichi kipindi cha pili, tumemaliza vizuri, tumemiliki mpira, tumewabana kila sehemu, kwa sababu wachezaji wengi walioingia ni wachezaji wenye experience zaidi ya wale hata walioanza. Nikiwa na maana mchezaji kama Luis Jose Miquissone ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuvunja ngome, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Mchezaji kama Saido Ntibazonkiza anapopata tu mpira pale, yeye akili yake yote inachowaza ni kumshambulia nani? Mpinzani. Tofauti na wachezaji wengine walioanza, japokuwa ni wale kina Somba Onana bado hawajawa na uzoefu wa ligi hii, umeona bado ndo wanatafuta majina, kupata mashabiki. Unajua mchezaji naye pia anatafuta mashabiki. Ni mchezaji ambaye anaanza safari yake ya nini? Ya soka hapa na pale. Kwa hiyo siwezi nikashangaa, lakini namshukuru Mungu kumaliza mechi hii wachezaji nikiwa sina nini? Sina injury.
Sawa. Kiwango cha Luis Miquissone umekionaje?
Kwa kiwango cha Luis Jose Miquissone siwezi nikakielezea binafsi. Namuona anacheza, siwezi nikasema ni mzuri au mbaya kwa sababu sijamuona kwamba anapokonywa mipira, sijamuona kwamba amefunga, lakini naweza nikasema ni mchezaji mzuri kwa sababu kacheza kwa asilimia alizoingia kacheza 70%. Katika 100% kacheza akaonyesha 70% kwa sababu muda alioingia Na pia akaja kusaidia kuchangia bao la kuongeza, yani katoa assist. Kuna wengine wamecheza dakika 90, akiwepo Ngoma kacheza dakika 90, amecheza Chama dakika 90, lakini tumeshuhudia mtu kaingia, lakini pia anakimbiza, ana press pasi ya mwisho na inakuwa sahihi, Chama anaweka kambani. Kwa hiyo naweza nikamsifia kwa sababu kakaa benchi, kaenda kaangalia na kaenda katia kitu mwalimu alichofanyaje, alichomwagiza. Kwa hiyo kacheza perfect yani.
Wapinzani wako walikuwa wanasema kwamba goli lilikuwa ni goli la offside. Wewe lile goli unalionaje kwa the way umeona marudio hapo, mpira the way ulivyochezwa?
Pengine tuelewe katika mpira. Na ndio maana waliotangulia mpira mpaka leo bado wako wanahangaika kutengeneza nini? Teknoloji ya nini? Ya kimichezo. Walianza hivyo hivyo wachezaji mpaka kombe la dunia, kina Maradona walifunga mpaka magoli ya nini? Ya mikono yakawekwa wapi? Kati. Leo hii sisi Tanzania hatufahamiki hata Ulaya. Umeona? Kwa hiyo wamekuja wameleta mpaka VAR, umeona? Lakini bado watu wanalalamika. Kama uliangalia mechi ya Manchester City na Manchester United, goli alofunga Rashford lilizungumziwa mno ikionekana kwamba ni offside, lakini VAR ilikuwepo. VAR ilikuwepo, wanasema kwamba ile ni offside. Kwa hiyo mechi kama ya leo na ubinadamu na ligi yetu, hata kama likiwa ni offside, hawapaswi kulaumiwa.
Ungekuwa mwamuzi ile ukiondoa ushabiki wa Simba, hilo unaweka kati au kwamba mpira uanzie hapo offside?
Na mimi pale sinakuwa binadamu, so VAR natupa kati. Natupa kati. Haina kupapasa kwa sababu ili kujua ni wale pale ni waamuzi ni binadamu. Mbona tuta la Kibu D, Kibu Denga, alafu anaitwa Didier Drogba. Kibu D huko kote unako kwenda mwandishi anaitwa Didier Drogba. Mlimshuhudia pale Benjamin Mkapa. Drogba akaangushwa kwenye penalty area, lakini refa kakwambia twende. Ule pale ndio ubinadamu, kwamba yeye ni binadamu hajaona, twende. Kwa hiyo sisi japo tumeshinda 4, lakini pia bado tunalalamika ile nini ni tuta. Hatuangalii kama kuna goal offside sisi tulipata. Hatujui. Umeona, sisi tunachoona kaweka kati na sisi tunasema ni nini? Ni goli. Lakini bado penalty tunaitaka ambao mwamuzi aje fanyaje? Hajaiona. Huo ndo mpira, football.
Kwa michezo inayofuata, kwa mwenendo wa timu yako, unaona michezo inayofuata itakuwa mirahisi kwako?
Ni rahisi kwa sababu michezo miwili nimefululiza kucheza pasipo na kupata magoli, kutikisa nyavu ndani ya dakika zile 90. Lakini kwa leo nimeshuhudia timu yangu inatikisa nyavu mara 4 kwa mpinzani. Kwa hiyo mwalimu navyoona tayari keshaanza kufanyia nini kazi mapungufu ya ushambuliaji yaliyokuwa yanaonekana awali. Kwa kumbe bado tuna nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwa sababu mwalimu ameshaona nini mapungufu kwa mastriker. Mastriker wameanza kuonyesha uroho wa kwa nini wa uchu wa magoli. Ukija kuangalia goli alofunga Somba Onana, amefunga goli zuri sana na nafikiri inaweza kuwa goli bora la mwezi.
Waambie sasa watani wako, wako wengi pale wanakutazama, kuna wengine walikopo hapa wamekimbia. Unawaambia nini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans? Wameona leo amecheza Simba Sports Club ambaye ni mtani wake.
Kwanza na wenyewe nawaambia kambi ijayo waende Uturuki. Kambi ya msimu unaofuata na waomba waje Uturuki. Kuna nafasi kule tumeshapata, tunaweza tukawapa na wenyewe kisehemu kichache wakapata mawili matatu tulioyapata sisi kule. Nafasi ipo, watu fuate Uturuki. Kuhusiana na nauli na nini, Mo Dewji, Mo tajiri wa Afrika yupo, atawalipia kwenda na kurudi, mavazi nini, kila kitu atawalipia. Lakini pia najaribu kuambia kwamba wasipende kung'ang'ania vitu. Wanayanga wasipende kung'ang'ania vitu. Kuna wachezaji baadhi wanacheza tu pale basi ili mradi. Wanacheza ili mradi, ile itakuja kwa kosti. Ile itakuja kwa kosti. Ingawa haijawa official, lakini itakuja kwa kosti. Kuna wachezaji pale watakazao waondoke, wao wameng'ang'ania, wanapenda kesi. Sisi hatuna mchezaji ambaye tumemng'ang'ania. Kwa hiyo mchezaji tunapofungwa tunajua tumefungwa, tunaposhinda tunajua tumeshinda. Maneno maneno sisi hatuna.
Mchezaji gani wameng'ang'ania? Mchezaji gani wewe?
Si wanajulikana? Wanajulikana. Diarra alikuwa hataki kubaki, wamemng'ang'ania.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?